Like father like son, kama baba kama mtoto. Mimi naitwa Jan Giz, man of the match, watoto dogo ananiita baba. Bana, kuna story nyingi sana mitandaoni kuhusiana na dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Watu wengi pia walitaka kufahamu kitu gani ambacho kiliwapa motisha Yanga mpaka wakacheza kwa ustadi wa juu sana kiasi kwamba wakawa wanafanya vizuri katika kila sekta. Ilikuwaje mpaka wakashinda goli 5 katika namna ambayo ilikuwa ni teamwork, yani unaona kabisa timu inaenda inarudi kwa pamoja na kila kitu kinaenda sawa kama ambavyo wewe ulikuwa unaona. Sasa bwana mchambuzi wa mpira Ricardo Momo, mzee wa zandani kabisa, amezisaka huko ndani ndani kisha kutupitishia hapa kuona kitu gani ambacho kilitokea. Sasa unaambiwa kabisa kutoka huko chini ya kapeti za ndani kabisa, kulikuwa kuna kikao kizito kabla ya hiyo mechi, na matajiri ndani ya timu hiyo hapo walikaa kikao na kujadili ni jinsi gani ambavyo wanaweza kupata ushindi mbele ya Simba. Lakini si hivyo tu, baadaye pia walipewa ahadi ya pesa mingi sana kama wataenda kushinda mechi hiyo hapo. So kitu ambacho nataka nikuelekeze hapa ni kwamba mwanzo kabisa walipewa ahadi ya bilioni 2 endapo watapata ushindi huo hapo. Lakini sasa baadaye wakapewa motisha zaidi na kuambiwa kama watapata magoli mengi zaidi, yani kwa mfano 2, 3 na kuendelea huko, basi wataongezewa dau la bilioni 3, so jumla zikawa bilioni 5. Bana, just imagine katika mechi moja afu mnawekewa pesa kama hiyo hapo, wewe mwenyewe utajisikiaje hata ukiwa pale uwanjani ukiwa unacheza? Sasa mimi sitaki kukumalizia huo ndo, msikilize hapa mzee wa zandani kabisa Ricardo Momo akiwa anachambua kama karanga hicho ambacho kilitokea kwenye kikao hicho cha matajiri 21, au sio? Huyu hapa msikilize.
Ndio.
Sasa ndugu yangu bwana, nataka nikwambie kwa nini hizi tano hazikuja kwa, unajua kuna ile ghafla na kuna mikakati maalum ya hizi tano hizi.
Ndio. Eh. Yeah.
Unajua kwanza uwe na tabia.
Mm.
Unajua ukitaka kusema kwamba nafanya kitu fulani, iwe ni tabia yako.
Mm.
Bwana nataka nisimame usiku, iwe ni tabia yako.
Yeah.
Sasa hawa walikuwa ni tabia yao hizi tano tano. Sio na KMC, JKT Tanzania, wale Djibouti wale.
JKT Tanzania. Yeah. Yeah, Asas, yeah.
Sasa wakati wanakaa management sasa kingo nakupa za ndani, management imekaa wiki moja kabla. Kuna majina ya wajumbe sio 21 upande huko.
Mm.
Sasa hapa kwa matajiri 21 upande huko. Mwana tofauti. Kuna watu wametangaza majina ya wajumbe 20 kuna watu walikaa kikao matajiri 20
Moja. Moja.
matajiri 20 matajiri 20 wamekaa management.
Moja. Moja.
Mikakati mikubwa ni kuzungumzia hii.
Game.
Kuna neno alizungumza hapa bwana msemaji kwamba wanataka heshima. Sio pointi tatu, heshima. Kikao kilivyomalizika pale wakaondoka na neno hilo, wakaongeza na la pili.
Moja.
Ikabidi apewe mwenye jukumu la kuzungumza na wale wachezaji. Mwimba mpaka kikao na wachezaji. Jukumu la kwanza akasema tunataka ushindi.
Mm.
Tunataka milioni 200.
Ushindi.
Ushindi. Kwa mtajua wenyewe kidude, mbili moja, tatu ngapi? Ushindi milioni 200. Ila kama mtapata handicap. Sasa nielewa ni mtaalamu, usijue mzee wa mikeka.
Eh.
Kama mtapata handicap, maana handicap mfano 2 bila, 3-1, 4 bila, basi inaongezeka milioni 100 kwenye kila handicap.
Mm.
Yes! Kwenye kila handicap pale inaongezeka
Kwa hiyo zimeongezeka tatu.
3 shekhe, zimeongezeka milioni 500. 400 gani nakwambia watu 500.
500, sio kuna 200 alafu na handicap tatu.
Yes! Handicap hiyo watu. Sasa hivyo yeye kwa nini Wazengeli asipenye kama nani, kama shetani kwenye watu watatu? Kapenya.
Mm.
Aliona 200 hapa.
Akatafute handicap.
Azikii vipi? Ye picha zizikii iko peke yake, watu wako kama 6 hivi na kapiga bao.
Mm.
Upakome kama kachanganyikwa, uzoazoa kumbe na hiyo 200 muda wote. Hapo wasajua Kiswahili wale, walitafsiriwa Kifaransa. Je vais ça possible de kuna ila tatu damu hapa. Kumbe kuna 500 zile imenyanyuliwa. Wako na basi sasa ndio zile ngoma unazoziona zile kaka.
Yeah. Yeah.
Kuna 500 pale watu sasa matani yao wao ni namna hii tena, wao ndio wana pressure. Sasa sijui huko. Wewe huko unatangaza wajumbe, watu huko kama tajiri, wamegeka dau. Kwa nini usipigwe tano shehe?
Yeah.
Lazima upige.
Tangaza wajumbe. Nakaribia mechi watangaza wajumbe. Watu wamekaa PDG huku. Yeah! Jero.
La.
Mkai. Kwa nini usipigwe 5?
Hatari. Utapigwa. Utapigwa kama ngoma tu.
Mimi
Hivi ni ngoma tu ndo inapigwa, hata vinanda si vinapigwa pia?
sasa tofauti na ngoma mpaka iwe inavimba ngoma ile.
Vinanda havipigwi kama ngoma. Ngoma ndo inapigwa.
Ah.
Kinanda kinapapaswa.
Watu wanapiga kama ngoma mpaka vidole hivi vina
Kinanda kinapapaswa. Ngoma ndo inapigwa. Pigwa kama ngoma. Nasema kula chuma hiyo.
Kula chuma hiyo.
Yes.